TBC1, karibu hivi sasa basi katika kuangalia yale ambayo yameandikwa katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio. Gazeti la Habari Leo lenyewe, habari picha kwanza inamuonyesha Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe akimkabidhi zawadi ya kinyago cha sokwe mtafiti wa sokwe Dr. Jane Goodall wakati wa hafla maalum ya kumtunuku tuzo ya heshima ya sokwe mtafiti huyo iliyofanyika jijini Dar es Salaam jana. Dr. Goodall amekuwa akifanya utafiti wa sokwe katika hifadhi ya Gombe mkoani Kigoma kwa zaidi ya miaka 55. Pia katika gazeti hili la Habari Leo, msikilizaji, kuna habari inasema kiama kampuni za simu, habari ambayo utaipata kiundani katika ukurasa wa pili. Kizaazaa mafuta TRA chatua Tanga na Dodoma. Pia habari hiyo mtazamaji, na unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Bilionea Sethi adaiwa kuteseka na uvimbe mahabusu. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili katika gazeti hili. TAKUKURU ya nasa diwani da kwa milioni 5. Habari hiyo ni katika ukurasa wa 5. Hizo ndizo habari ambazo zinanadi gazeti la Habari Leo Jumamosi hii ya leo. Gazeti la Mwananchi lenyewe hapa habari picha inamwonyesha mkazi wa Dar es Salaam akiwa amesimama nje ya gari kusubiri foleni ya kuingia kituo cha mafuta cha Mlimani City baada ya nishati hiyo kuadimika jana kutokana na TRA kufunga vituo visivyo na mashine za kielektroniki za kutolea risiti. Na habari inasema kilio cha mafuta balaa nchi nzima. Ni baada ya TRA kufunga vituo vya mafuta nchi nzima ambavyo havina mashine za risiti za kielektroniki. Habari hiyo msikilizaji unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi. Ali Saleh asema Zanzibar salama inategemea CUF utulivu. Habari inapatikana katika ukurasa wa 5. Pia kuna habari inasema wakili adai kigogo escrow ana uvimbe kama puto tumboni. Kwa undani wa habari hiyo ni katika ukurasa wa 5. Mwingereza agushi kifo chake akitumia nyaraka za Tanzania ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 3. Kampuni 6 za simu zapigwa faini ya kufa mtu ni katika ukurasa wa 3. Utata wa tanda mikopo ya wanachama CCM ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 2. Gazeti la Uhuru lenyewe linaandika mafuta kala moto kila kona, vituo vyapigwa kufuli, TRA yatoa tamko zito. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru. Siri mauaji Chadema yafichuka ni habari ambayo pia imeanza katika ukurasa wa kwanza ikiwa inaendelea katika ukurasa wa 4. Wala rushwa hawachomoki ni habari ambayo unaipata katika ukurasa wa 4 gazeti la Uhuru. Gazeti la Mtanzania, meno ya TRA yaliza vituo vya mafuta, msako nchi nzima, waacha vilio kila kona. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 4. Kigogo escrow aomba kutibiwa uvimbe tumboni ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5. Acacia yakubali kulipa zaidi ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa kwanza, halafu kwa undani wa habari hiyo basi inapatikana katika ukurasa wa 4. Kilimo shadidi cha wabeba wakulima wa mpunga ni makala hiyo katika ukurasa wa 15 gazeti la Mtanzania. Mzanzibari ahukumiwa jela Uingereza kwa kudanganya amekufa ni habari katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mtanzania. Na mtazamaji, basi na hivi sasa tuangazie katika kurasa za michezo na gazeti la Champion. Mkude asema kwa beki hii Yanga watalia. Usajili Yanga yaleta beki Mnigeria usiku mnene, yamficha hotelini kufanya surprise. Pia kuna habari inasema kipa sikutegemea Run kunifunga bao la ajabu. Ni katika gazeti la Champion mtazamaji, ambapo pia kuna habari inasema Msuva aitajirisha Yanga huku Simba yampa mchongo Mbonde. Ni katika gazeti la Champion.
Bingwa lenyewe linaandika Yanga haitaniwi, wamrejesha Niyonzima kundini, Juko Murushidi 90% Jangwani. Pia kuna habari inasema kampa kampa tena kama kawa ajibu kuzidi kuinogesha. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili gazeti la Bingwa. Mghana wa Simba ni habari nyingine, ndiyo anayeongoza kwa mabao kwao, atinga first 11 ya Ghana. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili. Bao la Run Bongo la mchongea Mourinho Manchester United ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti la Bingwa. Gazeti la Mtanzania linaandika Venus ajiweka pazuri Wimbledon, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 31. Saa 35 za Run ndani ya Dar es Salaam pia ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa mwisho kabisa gazeti hili la Mtanzania, ikiwa inaendelea katika ukurasa wa 29. Stars katika karata ya kwanza CHAN ni habari katika ukurasa wa 29. Gazeti la Uhuru linaandika Taifa Stars tupeni raha, ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mwisho gazeti la Uhuru. Kocha Everton amkubali Run. Kerry aitamani Simba ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 23. Asha Raymond ndani ya Serengeti na habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 14 gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Mwananchi lenyewe linasema ya kwamba Everton waweka historia Tanzania, ni katika ujio wao nchini walipocheza na Gor Mahia ya kule Kenya. Stars kamili kuituliza Amavumbi. Ni habari hiyo katika gazeti hili la Mwananchi. Vile vile kuna habari hapa ambayo ikionyesha fursa za kibiashara katika soka. Ni gazeti la Mwananchi, na tunahitimisha mtazamaji na gazeti la Habari Leo. Kurasa za nyuma za gazeti hili inaandika FIFA ya mtaka Malinzi TFF, Run aacha gumzo nchini Tanzania, kesi ya Aveva Kaburu awagusa Yanga ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 31. Kumekucha Stars vs Rwanda CHAN ni gazeti la Habari Leo ambalo linatuhitimishia basi yale ambayo yameandikwa katika